Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Ombeni. Napenda kuchukua nafasi hii kukusalimu kupitia jina la Yesu. Mtu yeyote ambaye unasikiliza ujumbe huu, Mungu akubariki sana. Kichwa cha somo cha leo ambacho tunaenda kujifunza ni jifunze kuitafuta na kuisikia sauti ya Yesu. Jifunze na kuitafuta kusikia sauti ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende tukasome Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, jina kuu kupita majina yote, sante kwa neno lako na neema yako iliyotupa wakati huu kujifunza neno lako. Bariki mtu mmoja ambaye anasikiliza ujumbe huu sehemu yoyote alipo, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea katika ujumbe huu, achilia neema yako kipekee ili watu tuweze kupokea na kujua makusudi na mapenzi yaliyo katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kitabu cha Injili ya Yesu. Haleluya. Yesu alikuwa anazungumza wakati huo na watu, wakati anahubiri injili zake wakati huo aliyokuwepo hapa duniani, na moja ya injili ambayo alikuwa akifundisha wakati ule, mimi nimeweza kuchukua kipande kidogo hichi cha kuweza kujua au kuelewa kwamba Yesu anakuita, na ili uweze kuitika sauti yake lazima uweze kuisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa cha somo cha leo kinasema jifunze kuitafuta na kuisikia sauti ya Yesu. Jifunze kuitafuta na kuisikia sauti ya Yesu. Sasa hapa Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sijajua ni mzigo gani ambao unao katika maisha yako. Sijajua ni mzigo gani ambao unao wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linasema hivi, Yesu mwenyewe anazungumza, njoo kwake au uende kwake. Wewe mtu ambaye unasumbuka mara nyingi, unateswa mara nyingi na mizigo katika maisha yako, anasema naye atakupumzisha. Sijajua atakupumzisha kwa njia gani, ila yeyote ambaye ameisikia sauti ya Yesu katika maisha yake na kumfuata, nataka nikwambie tangu alipokuwepo hapa duniani mpaka alipopaa, mpaka vizazi na vizazi, hakuna mtu ambaye amewahi kumfuata Yesu akajuta. Sijajua ni mambo gani ambayo unapitia katika maisha yako. Sijajua ni vitu gani unapitia katika maisha yako. Inawezekana ni shida au tabu. Nataka nikwambie, ili uweze kupumzishwa lazima usikie sauti ya Yesu ikikuita kwenye maisha yako, ili uweze kupumzishwa kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, kwenye chochote ambacho umechoka katika ulimwengu. Yawezekana umepitia njia ngumu, njia mbaya, lakini Biblia inasema njoo kwake wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo, ili upumzishwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameenda kwa waganga ili kutafuta limbwata za ndoa zao. Wengi wameenda kwa waganga ili kutengeneza mambo fulani ya biashara zao. Wengi wameenda kwa waganga ili kutengeneza maisha yao. Lakini Biblia inasema njoo kwake wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo, ili uweze kupumzishwa. Na ukiendelea mstari wa 26 anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye alichagua kumfuata Yesu akajuta. Yesu ni mwenye uzima, Yesu ni mwenye baraka, Yesu ni mwenye neema. Haleluya. Yawezekana wengi leo wanalia baada ya kwenda kwa waganga, baada ya kujiunga Freemason, wanalia wakipoteza baadhi ya ndugu zao, wanalia wakipoteza baadhi ya marafiki zao, wanalia kupoteza baadhi ya familia zao, lakini hakuna mtu ambaye amechagua kumfuata Yesu akajuta kwenye maisha yake. Nataka nikwambie siku ya leo, chagua kumfuata Yesu, chagua kumfuata Yesu, chagua kutafuta sauti ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nikikuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwenye maisha yako kuna mambo huyajui, kwenye kazi yako kuna mambo huyajui. Unahitaji Yesu, mwite ili akuitikie kwenye kazi yako. Unahitaji umwite Yesu akuitikie kwenye ndoa yako. Unahitaji Yesu akuitikie kwenye elimu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Yesu, mwite kwenye eneo lolote lile ambalo umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kumsikia Yesu kwenye maisha yako. Unahitaji kumsikia Yesu kwenye eneo ambalo umeshindwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukasome Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi, hata alipokwisha kunena akamwambia Simeon. Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hata alipokwisha kunena akamwambia Simeon, twende mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Mstari wa 5 anasema, Petro akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi, nyavu zao zilitaka kukatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo ambalo umeshindwa mara nyingi, katika eneo ambalo umejaribu kufanya lakini imeshindikana mara nyingi, unahitaji umwite Yesu, unahitaji umsikie Yesu katika hilo eneo. Yawezekana ni uchumi wako umekuwa ni mgumu, yawezekana mambo ya elimu hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anakuambia kwamba katika ukoo wenu hakuna mtu ambaye amefanikiwa, hakuna mtu ambaye ataendelea, hakuna mtu ambaye atafanikiwa katika ukoo wenu. Nataka nikwambie neno la Mungu ni neno la tofauti. Biblia inasema hivi, Mungu anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia. Mungu anakuwazia mawazo si ya wanadamu. Wanadamu yawezekana wanakuwazia kwamba wewe utakufa maskini. Wanadamu yawezekana wanakuwazia kwamba wewe hautakuja kufanikiwa, lakini Mungu kukuleta duniani kakuleta kwa mpango wake maalum. Kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuletea, tofauti na watu wanaokuwazia katika maisha yao. Yawezekana watu wanakuwazia kwamba wewe ni mtu wa kufa tu kesho. Yawezekana watu wanakuwazia kwamba wewe ni mtu ambaye hautafanikiwa katika maisha yako, lakini neno la Bwana linasema ninayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana wa majeshi. Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu ni Mungu ambaye anayaweza, na Biblia inasema inawezekana, yote yanawezekana kwake aaminie. Nataka nikwambie, anza kuamini siku ya leo. Haijalishi uko katika mazingira gani magumu, haijalishi unaona vitu gani vigumu katika maisha yako, haijalishi kuna mambo magumu au kuna wangapi ambao wameshindwa katika hiyo njia ambayo unaipita. Katika ukoo wenu kuna watu wengi ambao wameshindwa. Nataka nikwambie, endelea kupiga hatua, endelea kuitafuta sauti ya Yesu ikisema na wewe katika eneo ambalo upo. Haijalishi ni watu gani ambao kwenye hilo eneo wamepita lakini wakafa, wewe sema sauti ya Yesu ni sauti yenye uzima. Hata wakati ule bali Lazaro katika ule msiba, walikuwepo rafiki zake wengi, walikuwepo dada zake wengi. Hata walipomwita Yesu, alipokawia kidogo, Lazaro alipokufa aliwakuta wakilia katika ule msiba. Yawezekana kuna watu walimwita Lazaro hakufufuka. Yawezekana kuna watu walilia hakufufuka. Yawezekana kuna watu walipiga kelele katika ule msiba hawakufufuka. Mwisho wa siku akabaki kuwafariji ndugu zao, lakini Yesu alipofika alisema livingirisheni hilo jiwe, na alipomwita Lazaro, Lazaro alitoka kaburini akiwa na sanda amefungwa. Alikufa siku 3 na akafufuka. Yawezekana hata katika maisha yako kuna mambo yamekufa siku nyingi, kuna vitu vimekufa siku nyingi, ndoa yako imekufa siku nyingi, biashara yako imekufa siku nyingi. Hahitaji kutafuta sauti ya Yesu kwenye eneo lolote lile ambalo umekuwa ukishindwa katika maisha yako, umekuwa ukishindwa katika ndoa yako. Kuna watu wanasema kwamba hauwezi kufanikiwa, kuna watu wanasema kwamba hauwezi kutoka kwenye hilo eneo. Sema, mimi ninasubiri sauti ya Bwana ikisema katika maisha yangu. Mimi ninasubiri sauti ya Bwana ikisema katika uchumi wangu. Mimi ninasubiri sauti ya Bwana ikisema katika biashara yangu. Yawezekana umefungua hiyo biashara, kuna watu wanasema hautafanikiwa, hauna mtaji wa kutosha. Neno la Bwana linasema nitakubariki uingiapo utokapo. Neno la Bwana linasema ninayajua mawazo ninayokuwazia. Kuna mawazo Mungu ambayo anakuwazia tofauti na ndugu zako wanavyokutazama, tofauti na ndugu zako wanavyokuangalia kwenye maisha yako. Ndugu zako wanakuangalia kwamba wewe hautafanikiwa, kwamba wewe hautaendelea, kwamba wewe hautaendelea, hautapiga hatua katika maisha yako. Endelea kusubiri, endelea kuitafuta sauti ya Yesu hapo, kama Petro alivyomsubiri Yesu katika ile bahari alipovua samaki siku kucha hakupata kitu, lakini akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwenye biashara yako achilia neno la Bwana hapo kwenye eneo lolote lile. Haijalishi kuna watu wangapi ambao hawajafanikiwa kwenye hilo eneo, haijalishi kuna watu wangapi ambao hawajafanikiwa, wameweka biashara zao zimekufa hilo eneo, wameweka vitu vyovyote Vimekufa hilo eneo. Wewe sema ninasubiri sauti ya Yesu hapa. Endelea kumwita Yesu, subiri Yesu akisema biashara yako inaenda kuwa na uzima, akisema elimu yako inaenda kuwa na uzima. Haijalishi masomo gani ambayo unayasoma, yani unayatafakari, lakini kwa akili zako yapatii majibu. Nataka nikwambie ipo neema ya Kristo katika eneo lolote ambalo upo. Ipo neema ya Kristo katika eneo lolote ambalo upo. Biblia inasema popote mtakapopakanyaga nitapafanya kwa mateka. Hey, ninahitaji nikwambie katika eneo lolote ambalo upo, upo na Yesu hapo. Endelea kusubiri, endelea kusubiri. Haijalishi kuna watu ambao wanainuka kusema hautafanikiwa katika hii mitihani, hautafanikiwa, hautatoboa katika hii mitihani. Sema hayo ni maneno yenu, nina majua Mungu anajua mawazo anayoniwazia, asema Bwana majeshi. Hata kama umeona wachawi wanakuloga, endelea kusubiri sauti ya Yesu. Imejaa uzima katika biashara yako, imejaa uzima katika ndoa yako, imejaa uzima katika uchumba wako. Haijalishi vitu gani vimekufa, yawezekana unaona mpaka majeneza. Nataka nikwambie ipo sauti ya Yesu iliyojaa uzima, ipo na sauti ya Yesu iliyojaa baraka. Haijalishi kuna wangapi ambao wanatamka laana kwenye maisha yako, haijalishi kuna watu wangapi ambao wanatamka laana kwenye kazi yako. Wewe sema ninasubiri mwanaume aseme kwenye maisha yangu, ninasubiri mwanaume atamke kwenye maisha yangu. Yawezekana kuna watu wanakudharau, hao ni wanadamu, hawana chochote kukusaidia kwenye maisha yako. Yupo Yesu aliyekuwazia mawazo, aliyetoka mbinguni na akaja duniani, akatoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako, akatoa uhai wake kwa ajili ya biashara zako. Sema ninamjua aliyeniokoa, aliyenifia msalabani, ninamjua katika maisha yangu. Tembea kifua mbele, ukitembea ukijiamini, haijalishi kuna watu wangapi ambao wanatamka laana kwenye maisha yako. Sema yupo Yesu Mnazareti, yupo Yesu aliyekufa kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu. Ninayajua maisha yangu, ninajua alikonitoa. Endelea kupiga kifua mbele, haijalishi unaona majini, mapepo yanakuzingira kuhitaji wewe usifike popote. Sema ninajua alikonitoa, ndiye atakayenifikisha. Anayejua anayoniwazia mawazo mema, asema Bwana wa majeshi. Haijalishi kuna wangapi ambao umeona wakishindwa kwenye maisha yao na unasema hii njia kuna watu fulani wamepita hawajafanikiwa, hao ni watu fulani, lakini wewe simama katika neno la Bwana, simama katika neno la Bwana. Biblia inasema ninayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haijalishi kuna wangapi ambao wameshindwa, haijalishi kuna watu wangapi ambao walitembea na ilizi wakashindwa, haijalishi kuna watu wangapi ambao walitembea na majini wakashindwa. Nataka nikwambie yupo mwanaume ambaye anaitwa Yesu, ambaye akiingia sehemu yoyote, kama kuna vitu vilikufa vinafufuka. Nataka nikwambie leo, sehemu yoyote ambayo kuna umauti kwenye maisha yako, usihangaike kwenda sio kwa nani, usihangaike kwenda kwa nabii, usihangaike kwenda kwa mtume. Mwite Yesu sehemu yoyote ulipo, mwambie Yesu, niko hapa, njoo hapa useme. Yesu akisema eneo lolote ulipo, kama kuna nafsi yako iliyokufa, kama kuna roho yako iliyokufa, inaenda kuinuka tena, inaenda kusimama tena. Yesu ni mtu asiyeshindwa. Yesu ni mtu asiyeshindwa. Haijalishi kuna watu wangapi ambao wameinuka kwenye familia yenu wakashindwa. Sema mimi ninasimama katika neno la Bwana, kama hao kina Petro walivyokaa walipokuwepo kwenye bahari siku kucha, lakini hawakupata chochote, lakini wakasema kwa neno lako tunaenda kushusha nyavu. Na mimi leo mchana wa leo ninakwambia kwa neno la Bwana, haijalishi kuna wangapi ambao wameshindwa, haijalishi kuna wangapi ambao wamekata tamaa kwenye ukoo wenu, wakalizika na hali ambao wanayo, wakasema umasikini ni wetu, wakasema magonjwa haya ni yetu. Nataka nikwambie, piga moyo konde, sema ninasimama katika nafasi yangu, ninasimama kwa zamu yangu. Nitasimama kwa zamu yangu kusikia Bwana akisema na mimi katika huduma yangu. Nitasimama kwa zamu yangu kusikia Bwana akisema na mimi katika maisha yangu, katika huduma yangu. Haijalishi kuna wangapi ambao wamekufa kwa Ukimwi kwenye ukoo wetu, wamekufa kwa kansa kwenye ukoo wetu, wamekufa kwa magonjwa mbalimbali kwenye ukoo wetu. Sema mimi sitakufa, nitaishi kama neno la Bwana linavyoishi, nitaishi. Endelea kukiri, tembea kifua mbele, ajalishi unaona ni vitu gani ambavyo vinakuzingira kwenye mwili wako. Yawezekana shetani naye anazungumza, anasema wewe utafika popote. Endelea kutamka kwa ushindi, haijalishi hata kama unawekwa kaburini, endelea kuamini. Imani ni kuwa na hakika bayana mambo yasiyoonekana. Haijalishi unaona mauti, haijalishi unaona kitu gani mbele yako. Simama katika zamu yako, simama kwa neema ya Bwana. Sema mimi haijalishi ninaona kitu gani kwenye maisha yangu, aidha ni mauti, aidha ni msiba. Simama kwa neema ya Bwana, simama kwa neema ya Bwana. Sema haijalishi unaona mauti, haijalishi unaona mauti, haijalishi unaona laana, badilisha hiyo laana, sema ninaona baraka. Badilisha mauti, sema ninaona uzima. Aliyetasa aseme mimi. Yawezekana umeenda kwa daktari, amesema kizazi chako kimekufa, kimekufa, kina kansa, haiwezekani kupata mtoto. Tembea, tembea kifua mbele, sema kwa neno la Bwana, kama Sara alipopata mtoto zeeni, na mimi ninaenda kupata mtoto kwa majira ya Bwana. Tembea kwa imani, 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 tembea. Haijalishi kuna vitu vingapi ambavyo vimekushikilia kwenye maisha yako, huoni mwelekeo wote. Ninataka nikwambie, Biblia inasema tunaonekana kama wajinga tunaposafiri kwenda kwa Mwokozi, lakini hatupotezi wakati, tunauchua wakati ambao Bwana katuitia nao. Tembea kifua mbele, haijalishi kuna majini yanayoinuka kwenye maisha yako kusema haitawezekana. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika bana mambo yasiyoonekana. Haijalishi unaona umaskini, haijalishi unaona umaskini, tembea kifua mbele, sema kwa neno la Bwana, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni taifa teule. Tembea kifua mbele, tembea kifua mbele. Haijalishi mizimu ya kwenu inasema hautafika popote, haijalishi mizimu ya kwenu inasema hautaendelea, hautafanikiwa. Sema kwa neno la Bwana nitafanikiwa, kwa neno la Bwana nitaendelea, kwa neno la Bwana nitatembea, kwa neno la Bwana nitaendelea mbele. Sikia sauti hii sehemu yoyote unanisikiliza, iwe ni kwenye YouTube, iwe ni kwenye Instagram, tembea kifua mbele, sema kwa neema ya Bwana eneo lolote nitatembea, eneo lolote nitatembea, iwe ni ofisini kwangu, hata kama kuna mizimu ya ukoo wenu inasema hautafanikiwa, hakuna kwenye ukoo wenu aliyemiliki gari, aliyepanda ndege, sema ninatembea kwenye neema ya Bwana, eneo lolote lile nitakalo likanyaga, Bwana atapafanya kwa mateka. Nenda ukateke ofisini kwako, nenda ukateke kazini kwako, nenda ukateke shuleni kwenu, kwa neno la Bwana, kwa neema ya Bwana. Mchana leo ninakutabiria neema ya Bwana isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida. Hata kama kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, hata kama kuna vitu vimekufa kwenye ndoa yako, hata kama kuna vitu vimekufa kwenye biashara yako, Biblia inasema alipo Bwana hapo ndipo kwenye kufanikiwa, hapo ndipo penye uzima. Mkaribishe Yesu hata kama amekuzika kwenye hilo hilo kaburi, mkaribishe Yesu. Biblia inasema wakati ule Yesu alipokufa, wakamzika kaburini, na jiwe wakamwekea hapo, na walinzi wakamwekea hapo, wakasema na tuone. Tazama, wakasema na tuone. Walisema kwamba siku ya tatu atafufuka. Alisema siku ya tatu atafufuka, na ilipofika siku ya tatu asubuhi, kwanza ilianza tetemeko. Ilipoanza tetemeko, wale walinzi wakawa kama wafu, japokuwa walikuwa ni wazima. Haijalishi kuna watu wangapi, haijalishi kuna majini mangapi kwenye maisha yako wamekuwekea kwamba wewe katika hicho Kifungo walichokufunga, kifungo cha umaskini, kwamba usije kutoka. Nataka nikwambie, mkaribishe Yesu, mkaribishe Yesu kwenye hilo eneo ambalo wengi wamekufunga, wamesema utatoka, wamesema utaendelea, wamesema wewe utafanikiwa. Usihangaike nao, mkaribishe Yesu hapo, mkaribishe Yesu kwenye biashara yako. Aliyemkaribisha Yesu kwenye maisha yake hakujuta. Ukiwa na magonjwa, ukimkaribisha Yesu unaenda kuwa na uzima kwenye maisha yako. Hajalishi kuna wangapi ambao wamekufa kwenye huo ugonjwa, wewe sema, wewe sema, sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Yawezekana umeenda kwa daktari ukapima ukakuta na ukimwi. Wewe sema, ndani yangu hauishi ukimwi, ndani yangu kuna Jehova, ndani yangu kuna Yesu anaishi. Kataa pepo la ukimwi, kubali Yesu aishi ndani yako. Yawezekana ndani yako unaamini kabisa kwenye ukoo wenu hakuna tajiri. Sema ndani yangu mimi, hata kama kwenye ukoo wetu watu wote ni maskini, sema ndani yangu mimi hakuna umaskini, ndani yangu mimi hakuna laana, ndani yangu mimi kuna Jehova Nisi, ndani yangu mimi kuna Jehova ile, ndani yangu mimi kuna Jehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtu yote ambaye umenisikiliza. Mungu akubariki sana. Shalom shalom, naitwa na Mwinjilisti Ombeni. Mungu akubariki sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu, jina kuu kupita majina yote, bariki watu hao waliosikiliza ujumbe huu, iwe ni kwa Instagram, Facebook, njia mbalimbali. Bwana wabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.